Yes bwana, kama kawaida tupo ndani ya mkutano mkuu wa wanachama katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Tunakutana na Mnandi, mwanachama wa klabu ya Simba. Mnandi, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo kwa vizuri kabisa.
Niko salama, niko buheri wa afya. Unapokuja kwenye mkutano lazima upate kitu hichi. Unapotoka lazima utoke nacho. Ukiachi humu hichi unaondoka nacho. Hiki ndio kinakushuhudia kwamba wewe ni mwanachama halali na umefika kwenye tukio linalohusu klabu yako ya Simba Sports. Na sio lingine, ndio sehemu yetu sisi ya kupanga mipango yetu. Hatuwezi tukapanga huko nyuma, tunapanga humu ndani. Vikao watakutana viongozi. Ukisikia mkutano maanake wanatujumuisha sisi wenye klabu yao. Wametuita tuje kujadili kwa pamoja. Kwa hiyo humu kuna mambo haya mawili. Kuna ajenda za kawaida za mwisho wa mwaka ambaye zipo kikatiba, lakini kuna ajenda ambaye zipo nje ambaye wao wataziwasilisha hapa. Hizo watakazoziwasilisha hapa, tuna mambo hayo mawili: kuzikubali baada ya kuzipitia ama kuzikataa, kwa sababu sisi ndio final say, sisi ndio watu wa mwisho. Tukisema top top, hata serikali wakisema sisi mnataka sio wadhamini sio wawe wanane wawe 10, sisi ndio wenye Simba. Tukisema tunataka mmoja ndio huyo huyo. Umeona bwana, hawezi kuondolewa, atakuwa ndio huyo huyo. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi kwa makini zaidi, na wanasimba waliokuwa nje hapa ya ukumbi wanisikilize kwa makini. Mnandi Junior huwa wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawajawahi kumuona akiingia mkutano katika kipindi hiki ambaye inaonekana mimi nipo kwenye hii mitandao na nionekana nina nguvu nikipambania klabu yangu, lakini leo nipo na nimeingia na sikupata buguza yoyote hapo nje ya ukumbi kwamba nitaingia, labda kuna mtu ataniambia wewe usiingie ukumbini. Hakuna mwenye mamlaka kunizuia nisiingie ukumbini kwa sababu mimi ni Simba halali, so Simba wa kukopa, ni original. Lakini kuna wengine hapa vipaza vinawafuata hata 1000, lakini hapa leo hutowaona. Kwa nini? Wanaipambania kweli klabu ya Simba, lakini bado hawajapata dhamana ya kuingia kwenye mkutano kwa sababu hawana kadi ya wanachama. Mtu ana kadi ya mshabiki huwezi kumuona hapa, ila katiba inamtambua. Lakini mimi binafsi ni mwanachama muda mrefu, na ndio maana leo kwa mara nyingine tena naingia kwenye mkutano muhimu na kwenye mkutano ambaye naenda kusikiliza maazimio, kwa sababu kuna maneno yamepita hapa siku tatu zilizopita, watu viongozi kwa viongozi wakipigana mpira, wakipigana daradana. Mwingine aliojiwa siku tatu zilizopita, mwingine kahojiwa jana kwenye kuteua mwenyekiti wa bodi ya ligi pale, nadhani unakumbuka, akahojiwa akasema yeye hajaisikia hiyo taarifa na hana taarifa nayo, kwa hiyo hawezi kumjibu yeye. Yeye anatakiwa amjibu mhusika kama atakuwa amemlenga yeye. Amezunguka mbuyu, lakini anaamini kwamba taarifa kaisikia na anajua kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo naamini ndani ya klabu ya Simba hakuko salama. Tutakuwa salama vipi? Hapa kwenye mkutano walipotuita ndipo tutapotoa maoni yetu, watuletee vipaza. Wasiwatafute wana yule John yule Shabani ndio nimpe kipaza. Watupe kipaza sisi kama wana Simba, tutoe maoni yetu kwa ajili ya kuijenga klabu ya Simba. Tusibaki kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Tunataka tuzungumze hapa face to face, tulikuwa tunaonana. Sawa eh? Hakuna kuoneana aibu hapa. Hapa tunaonana, watupe vipaza ili tuizungumzie klabu yetu kwa nia njema, kwa marefu na mapana, ili vizazi vinavyokuja vikute Simba ikiwa imara, vikute Simba ikiwa tayari ishabeba makombe ya Afrika, iwe Champions League, iwe shirikisho. Lakini sio Simba tunajisifia nafasi ya 5, tunajisifia kwenye ubora, tujisifie na kwenda kubeba mataji, sio kujisifia kwenye ubora. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, Simba itaendelea kuwa imara, na wale wanaosemekana wana matatizo ya afya ya akili, tunataka leo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Clatous Magori Mwamba, kama alizungumza kwenye chombo kimoja cha habari, tunataka leo mbele ya kadanasi ya wanasimba wenye dhamana ya timu yao atuambie hapa, ili tuwajue kama tuliwachagua watu wana afya ya akili. Ni 1 2 3, Simba inafungwa wao wanachekelea, wakati kuna watu Simba imefungwa wamepoteza maisha. Inakuwaje wewe unapewa dhamana Simba inafungwa unachekelea? Tunataka tuwajue hao watu ili tupambane nao kinaga ubaga, tuwaoneshe mlango wa kutokea. Tulionyesha mlango wa kuingilia Simba na sisi ndio wanachama tutaonesha mlango wa kutokea kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Hao ni Yuda. Leo nyuma mwiko siri zetu zote wanazipata ndani. Wanazipata wapi? Jezi inatambulishwa, wao wanaijua siku tatu kabla na wanatoa uhakika. Haitoki jezi nyingine ya kimataifa. Ni ile ile ya NBC Premier League. Ndio inayotoka, wanabandua logo wamejifungia godown. Mimi kama mwanachama na mtu mkubwa kwenye Simba nazungumza na wana Simba wanaifuatilia. Sijui siku inatambulishwa naiona ile ile. Je, kulikuwa na uongo? Maana ni ukweli kwa 120%. Sasa kama ni ukweli, hao waliosemekana wana matatizo ya afya ya akili, mwanadamu yeyote anaweza kupatikana na hilo tatizo, kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu. Tuwajue leo kwamba tuone kwamba tulifanya makosa kuwachagua watu wenye matatizo ya afya ya akili. Lao wakiwa upande wa Mohamed Dewji wameteuliwa kimakosa, nao pia tutaonesha mlango wa kutokea. Sisi ndio wenye Simba. Mo amepanga Simba. Simba sio ya kwake, Simba ni yetu sisi, na ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo mbivu mbichi tunataka tujitajiwe hao wenye matatizo ya afya ya akili, wanaenda kucheka wakati Simba imefungwa, sisi tunalia. Hao tunataka tuwajue. Hao ndio Yuda ndani ya Simba. Tumefungwa mechi 6 mfululizo. Watu wametulia tu kimya. Sioni ile nguvu ya zamani, mtu kapigwa goli 5 watu wanaandamana, kiongozi anaondoka madarakani. Sasa hivi watu wametulia, wanaenda kisasa zaidi. Lakini unapofikia mapindi tunachoka. Kwa hiyo tunataka tuwajue hao watu wenye matatizo ya afya ya akili. Hao ndio wametupigisha sote sisi kufungwa mara 6 na mtani. Hao ndio wametufanya sisi tufunge mechi ya juzi na Petro. Kwa hiyo tunataka tuwajue, tuhakikishe kwamba Simba inakuwa imara. Leo ije Ruti kaweka mzigo. Leo jezi zake zinajulikana kabla hazijatambulishwa. Unapunguza kasi ya mauzo, unaonekana Simba kaba hakuna. Sasa kama ndani kaba hakuna, sisi wanachama Tutawaamini vipi hao? Kwa hiyo tunataka leo magoli awaweke hadharani mchana kweupe, tuwajue hapo. Tunaenda kwenye mechi yetu na Stade Malien, tutakuwa tushajua kila kitu. Yaani tunaenda tukiwa kiroho safi. Wenye afya ya akili tushawajua, wakae pembeni, watuachie Simba yetu, tuhakikishe kwamba Simba inakuwa imara. Na watu leo waliamini mkutano ungekuwa na rafsha kwenye kuingia, lakini amani imetawala. Wana Simba ni wakarimu, ni waeledi. Naamini mkutano utaisha salama. Yaani vyovyote itakavyokuwa mkutano utaisha salama.
Shukrani.
Asante, tukutane baada ya mkutano.